Hii ni Mtoro TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu mpenzi mtazamaji, kuna clip moja ambayo inasambaa sana kwenye mitandao ya huyu kijana kutoka Zanzibar. Wakati nilivyokuwa mimi nimeelekea Zanzibar, nilifanya muhadhara katika Masjid Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale kwa Sheikh Uthman Maalim. Nilifanya muhadhara pale, na katika jumla ya mazungumzo nilizungumza nikagusia masala ya Mtume siku alipokuwa anakufa anatolewa roho yake.
Wengi wetu tunafahamu namna Mtume kifo chake kilivyokuwa, lakini kuna nukta moja ndio naitaka. Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati ilipokuwa yupo nyumbani kwake, Israil anagonga mlango, Jibril kachelewa kufika kwa sababu ilikuwa malaika wote mbingu ya kwanza hadi mbingu ya saba walikuwa wakimpatia mkono wa taazia wa pole. Israil kafika, nini kilichofanyika? Anakwenda kwa Mtume Muhammad, kapewa maagizo yale yote aliyopewa kumwambia, akamwelezea. Sasa ndugu yangu Muislamu, roho ya Mtume inatolewa, inatolewa kwa utaratibu. Malaika wote walipiga laini kuanzia nyumba ya Mtume mpaka mbingu ya saba, kila mmoja anapigania na yeye aishike roho ya Mtume Muhammad. Kila mmoja na yeye ataka atabaruk apate baraka ya Mtume Muhammad. Leo malaika kama hawa wanaisubiri roho ya Mtume. Roho ya Mtume yatolewa kwa njia ya utaratibu, kwa njia ya usahali, lakini ikafikia hali ya kuwa Mtume akasikia uchungu wa mauti. Mtume akasikia ule uchungu wa mauti. Baada ya Mtume kusikia ile uchungu wa mauti, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, hakika mauti yana uchungu. Sio kwamba akasema ya kwamba ni wahi kateremshwa wakati wa uhai wake, anasema hali ya kuwa mwenyewe anahisi hakika mauti yana uchungu. Na Mtume kapunguziwa, katolewa roho yake kwa njia sahali, lakini anasema hakika mauti yana uchungu. Na uchungu anapousikia Mtume ananyanyua mikono yake huku roho yake inatolewa, anamwambia Mwenyezi Mungu, Allahumma shaddid alayya sakarat wa khaffif an ummati. Allahumma shaddid alayya sakarat wa khaffif an ummati. Ewe Mwenyezi Mungu, nizidishie uchungu wa mauti, lakini wakhafifishie ummati wangu. Ya Rabbi, akaomba dua hii mara tatu. Ewe Mwenyezi Mungu, nikhafifishie ya Rabbi, nizidishie ya Rabbi uchungu wa ummati wangu, ya Rabbi nipe mimi ni utahammal, nataka ummati wangu wafe kwa njia ya sahali.
Sasa huyu kijana pia ameamua kuyapinga haya na kusema kwamba muongo, muongo mkubwa. Nataka mumsikilize kwanza, pamoja na kwamba mshasikiliza hizo klipu zimesambaa sana, lakini msikilizeni tena kwa sababu nataka nimfundishe vizuri kabisa mkishuhudia. Nataka nimuelimishe, nimuonyeshe kwamba elimu ni bahari, sio kwamba hii elimu yote anaijua yeye. Nataka kumuonyesha kwamba elimu ni bahari na kitu kama hajui afaa kuuliza, sio kupinga moja kwa moja. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni wenye kujua ikiwa nyinyi hamjui. Lakini yeye hakuuliza kwamba hajui, amepinga moja kwa moja kwamba haiwezekani malaika wateremke, sijui wakati mtume anakufa kwamba malaika walipiga laini, malaika sijui waling'ang'ania roho ya mtume, waliteremka, kwamba hili jambo haliwezekani. Mpaka akaniita mimi kwamba mimi ni muongo mkubwa, kwamba haya maneno hakuna wala ni kitu hakiwezekani kwa mtume. Msikizeni kisha nitamweka sawa.
Afu kijamaa kiongo hichi tepata kuona. Siku moja amekuja Zanzibar kule, awaambia watu Mtume wakati anatoka roho, malaika wakajipanga swafu kibao, kila mmoja anang'ang'ania ile roho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Halafu kinajifanya kikali, Mtume Muhammad nini baba, utapasuka we, tulia, zungumza taratibu, tunaelewa sisi. Mtume Muhammad nini, muongo wewe. Mtume ndo anosimulia habari za ghaibu za malaika, au sio? Malaika ni alamul ghaib, hawaonekani. Ni mtume ndo kafa, roho yake ndo inatolewa. Weka kwambia nani ile ishu ya kwamba malaika wanaigombania mtume huyu hapa kalala? Muongo mkubwa wewe.
Nadhani mmemsikia vizuri sana, anapinga yale niliyoyasema mimi ya kwamba siku mtume anapotolewa roho kwamba malaika walikuwa ni wengi, waliteremka kutoka nyumba ya mtume mpaka mbingu ya saba. Amepinga maneno haya, asema ni uongo. Ndugu zangu, naomba kwa roho safi nisikilizeni haya ninayozungumza, kisha muyapime, alafu mtajua haki iko wapi. Kuna hadithi anil Bara ibn Azib, hadithi iliyopokewa na Bara ibn Azib qala, asema kharajna ma'a nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadithi hii ambayo naitoa ni sahihi moja kwa moja, iliyosahihisha al-Imam Ahmad ibn Hanbal, al-Imam Daud, Imam an-Nasai, Ibn Majah, Imam al-Hakim, Ibn Hibban, al-Imam al-Albani, wote wameieleza hadithi hii katika vitabu vao na hadithi yenyewe ni sahihi. Labda utoke wewe Imam Muhammad Bachu utuambie kama hii hadithi ni dhaifu, hakuna. Sikiliza hii hadithi sasa. Anil Bara ibn Azib asema qala kharajna ma'a nabi sallallahu alaihi wasallam, kuna siku tulitoka pamoja na mtume fi janazati rajulin min al-ansari, tulitoka pamoja kusindikiza jeneza mmoja katika Ansar. Hadithi hii ni ndefu, lakini naja kwenye point muhimu. Hadithi hii imekwenda mpaka mtume asema, huyu sahaba asema mtume akatwambia, sikiliza mtume asemaje? Innal abda almu'min idha kana fi inqita'i min ad-dunya wa iqbali min al-akhirah. Mtume anatuelimisha sisi umati wake. Mtume anasema pindi pale mja mu'min, mtu mu'min anapoondoka duniani ile siku yake ya kufa, nazala ilaihi malaikatun minas samai bidhul wujuh kaanna wujuhahum shams. Mtu mwema anapoondoka duniani ile siku yake ya kufa, huteremka malaika mpaka kwenye ile nyumba. Tena wakifika pale, hali ya kuwa nyuso zao ni nyeupe, wanang'ara kama jua, hata yajlisu minhu madda albasari. Tena malaika hao maahum kafanu min akfani aljanna wa hanutun min hanuti aljanna, wana kafani zile za kutoka peponi. Nyinyi mna mkafini hapa, wao wanakuja na kafani zile kutoka peponi. Wa hanutum min hanuti aljanna, wanakuja vile vile na mafuta mazuri kutoka peponi. Hata yajlisu minhu madda albasari, wale malaika wale wanateremka katika ile nyumba, wanakuwa mpaka karibu na yule mtu ambaye kwamba ule mja muumini anapotaka kufa, wanakuwa wako karibu na yeye, madda albasar, yani mwisho ile jicho lake kuona, naona malaika tele wako pale wamekusanyika. Mtume kisha asemaje? Thumma yajiu malakul maut alayhi salam. Baada mkusanyiko wote wa malaika wale walioteremka, nyuso zao zina nuru, ni nyeupe, wamekuja na kafani za peponi. Mtume asema kisha anakuja malakul maut hatta yajlisa inda rasihi, huketi pale kwenye kichwa chake yule mja mu'min. Fayaqul, malakul maut anasema ayatuha nafsu tayyiba ukhruji ila maghfirati min Allahi wa ridwan. Anaiambia ile roho, ewe roho uliokuwa mzuri, toka uende kwa maghfira ya Mwenyezi Mungu na radhi za Mwenyezi Mungu. Ule mja mu'min anapokufa, sikiliza Mtume asemaje? Anapokufa yule Mtume ameelezea faida, kisha Mtume akasema nini? Fala yamuruna yani biha ala mala'in min almalaika illa qalu ma hadha ar-ruhu at-tayyib. Roho ile kila inavyopitishwa kwenye makundi ya malaika, malaika wanasemezana, roho iliyokuwa nzuri hii, roho iliyokuwa mzuri. Mtu mu'min huyu neema anazozipata ile siku yake ya kufa, Mtume asema hatta yantahu biha ila samai dunya fayastaftihuna lahu, wanafika mpaka uwingu wa dunia, wanafunguliwa sasa kuelekea roho kama ile, huku ikiwa imefanya nini? Imesindikizwa. Fayushajiuhu, Mtume anasema fayushayiuhu min kulli samain, muqarrabuha ila samai allati taliha hatta yuntaha bihi ila samai sabia. Mtume asema roho kama ile ya ule mja mwema inasindikizwa na malaika, malaika wote mbingu ya kwanza mpaka mbingu ya saba, mbali na wale waliotoka huku duniani waliokuwa wako pale, inasindikizwa roho kama ile ya mja mwema mpaka wingu ya saba. Ndugu zangu, nataka niwaulize swali tu, tumia logic, akili yako. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hapa anatusimulia kisa cha yule mtu mu'min pindi anapokufa, malaika wanateremka kwenye ile nyumba. Malaika, isitoshe roho ikitolewa inasindikizwa roho ile mpaka samai dunia, inafunguliwa, inasindikizwa, malaika wanaambizana, inasindikizwa mpaka mbingu ya saba. Huyu ni mtu mu'min, mtu tu wa kawaida. Sisi tunaoishi sisi tunaoishi sasa mwaka 2023, sisi tunaoishi lau mmoja wetu atakufa hali ya kwa yeye ni mu'min, basi atapata daraja hizi na fadhila hizi na neema kama hii. Je, mtume wetu Muhammad, ikiwa mtu wa kawaida akafa ni mu'min anapata daraja hizi, je, mitume wengine walipokufa, hata Mtume Muhammad, je, mitume wengine ilipofika siku yao ya kufa, malaika waliteremka kiasi gani? Roho ya mitume ilisindikizwa mpaka wingu wa saba, ilisindikizwa kwa namna gani? Ikiwa mtu wa kawaida tu mu'min, fadhila ni hizi anazozipata na neema kama hizi, je, hao mitume wengine? Tusimzungumze Mtume Muhammad, huyu kijana, fujo lote hili ni kuhusu mtume. Tuwazungumze hao mitume wengine. Je, siku yao ya kufa ambao ni mitume wa Mwenyezi Mungu walikufa namna gani? Watarajia ikiwa huyu mtu mu'min wa kawaida tu, lakini amepata daraja ya mu'min, anapata neema hizi. Je, mitume wa Mwenyezi Mungu walipokufa malaika waliteremka kiasi gani? Je, roho zao zilisindikizwa mpaka wingu wa saba kwa namna gani? Ina maana ni zaidi. Sasa ikiwa mitume wengine itakuwa ni zaidi, je, mtume wetu Muhammad ambaye yeye ndiye mbora wa mitume wote, rahmatan lilalamin, mitume wote kuanzia Nabii Adam mpaka Nabii Isa alayhi salam, wote wako chini ya Mtume Muhammad kidaraja. Ikiwa fadhila hizi, neema hizi kwa mitume inakuwa ni zaidi walipata wakati wa kufa kwao, je, mtume wetu Muhammad, Qur'ani inatuambia annabiyu aula bilmu'minina min anfusihim, ya kwamba Mtume Muhammad, mtume mtukufu wa daraja, ni mbora kuliko waumini wote na nafsi zao. Ikiwa leo muumini mmoja aweza kupanda, je, Mtume Muhammad ambaye annabiyu aula bilmu'minina min anfusihim. Kwa hivyo wewe katika akili yako ni kwamba mtume siku ya kufa kwake ni Israeli peke yake, alikuja akatoa roho yake akaenda nayo kwa Mwenyezi Mungu. Hakuna chochote kilichotokea. Hakuna malaika walioteremka, hakuna malaika kutoka peponi waliteremka. Roho ya mtume, yani unafanya mtume ni sawa sawa na wewe. Wewe lakini unafahamu daraja ya mtume, unaifahamu cheo cha Mtume Muhammad. Hizo ni lugha za dharau, Sheikh. Wewe unamtweza mtume, unamdharau Mtume Muhammad. Mpaka sasa wewe hujajua daraja ya mtume. Unamchukulia mtume ni kiumbe wa kawaida, unamchukulia mtume sawa sawa na wewe, ya kwamba siku ya kufa kwake Israel tu malakul maut alikwenda akachukua roho basi yakaisha hapo, akaenda nao roho kwa Mwenyezi Mungu. Unamchukulia mtume ni mtu kawaida tu, sio? Yaani chuki zako za kupinga maulidi zimekupelekea mpaka hivi sasa waonyesha kwamba wamdharau mtume, wamfanya mtume si chochote si lolote. Ikiwa mtume leo katika hadithi anatufundisha sisi ya kwamba mja mu'min, mtu mu'min akiondoka duniani, mtu tu wa kawaida akiondoka duniani anateremkiwa na malaika, wanamteremkia nyumbani, roho inasindikizwa, inapelekwa mpaka samai dunia, inafunguliwa, inapelekwa, inasindikizwa, malaika wanaambizana roho iliyokuwa nzuri, yanukia harufu nzuri. Mtu mu'min tu anapata daraja hii.
Nikikusudia mimi na wewe ambao tuko hapa duniani, endapo Mwenyezi Mungu atatujalia mmoja wetu akafa ni mu'min, anapata daraja hii. Je, kwa Mtume Muhammad? Yani hivi imekuwa wewe una hasira, presha zimekupanda, mwongo mkubwa, hakuna maneno haya, alikuja Zanzibar akazungumza hivi, hakuna. Wewe lakini uko sawa? Are you okay? Are you okay? Uko sawa wewe? Ndugu yangu, uko sawa? Unataka kufanya mtume na wewe sawa? Unataka kufanya mtume ni kiumbe tu wa kawaida sawa sawa na wewe? Who are you to compare yourself with the Prophet Muhammad? You are nothing, my friend. Fanya heshima na adabu unapomzungumza Mtume Muhammad.
Mtume kalala kafa, roho yake malaika waigombania, nipe mie, nipe mie. Kakwambia nani? Takutuletea mambo ya uongo ya Barzanji hapa. Mwenye Barzanji anasemaje? Hao waongo kweli. Ngoja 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 ngoja.
Hadithi hii ambayo kwamba mimi naitoa ni hadithi sahihi ambayo imeelezwa na maimamu kwenye vitabu vyao. Imamu Ahmad ibn Hanbal, Imam Abu Daud, Imamu Nasai, Ibn Maja, Imamu al-Hakim, Ibn Hibban, Imamu al-Albani, wote wanazuoni hawa wameeleza hadithi hii na wakaisahihisha kwamba ni sahihi. Labda uje wewe Imamu Muhammad Bachu na elimu ulionayo wewe useme kwamba ni dhaifu, kwamba wote hawa hawafai, wewe ndo unayefaa kufuatwa, Imam Muhammad Bachu.
Hii ni Mtoro TV.